Machache ya kukuambia ili umfikishie Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanatandahimba tunalo deni kubwa kwake kwa yale ambayo ametufanyia, ambayo mengine tangu tumepata uhuru wa taifa letu hatukutarajia kuyapata. Niyaseme machache ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha yafanya. Tangu Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia, wakulima wameendelea kupata pembejeo za bure, na msimu huu tunaozungumza, Rais Samia ametoa fedha bilioni 179. Wakulima hawa wanaendelea kuzalisha korosho zao vizuri sana. Waziri, nataka niwatoe hofu wakulima wa korosho. Mmelalamika sana juu ya bei ya korosho, niseme nisiseme? Mmelalamika sana juu ya bei ya korosho, niseme nisiseme? Mama amewasikia, mtaona kitakachotokea Ijumaa inayokuja, mnada wetu wa kwanza Tandahimba. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, sisi tulikuwa na kilio cha muda mrefu cha barabara ya kutoka Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala kuelekea Masasi, barabara ambayo ndio inatumika kwa usafirishaji wa zao letu kubwa la korosho. Tunaposimama mbele yako leo, mama amekwisha tupatia fedha bilioni 234 milioni 512 na tayari Wachina wako wanafanya kazi pale. Tumekuwa na matatizo ya maji kwa muda mrefu. Tunao mradi mkubwa wa maji, mradi wa maji wa Makonde, mradi ambao ulipatikana mwaka 1954. Ninapozungumza leo, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amekwisha toa fedha bilioni 84.7 na wakandarasi wanafanya kazi. Ungepita barabara ya kwenda na Mikupa, tunalo tenki lililokamilika linalojaa maji lita milioni 3. Hii ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukienda maeneo ya Mkwiti, tunao mradi wa maji unaitwa mradi wa maji wa Mkwiti. Mradi ule umekamilika kwa asilimia 84 na umeanza kutoa maji baadhi ya vijiji. Kule tulikotoka kuzindua mradi wa maji, ule mradi una thamani ya bilioni 1 milioni 485. Lakini kule chini Lipado ambalo hukwenda, tunao mradi ambao unatoa maji wenye thamani ya milioni 314. Mheshimiwa Waziri, tunayo miradi mingine ya maji. Tunao mradi wa maji wa Nanyuya Maundo ambao unaendelea, mkandarasi yuko site. Mradi ule una thamani ya bilioni 5 milioni 968. Huo mradi wa Mkwiti tunaosema una thamani ya bilioni 6.5. Ukienda Kitama tunao mradi wenye thamani ya bilioni 1.8. Tunapozungumza leo, serikali kupitia RUWASA mwaka jana ilikwisha chimba visima vitatu, lakini mwaka huu kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo tunakwenda kuchimba visima vingine vitano kata ya Michenjele, kata ya Nambahu, kata ya Dinduma, kata ya Lienje, katika kumwondoa mama na kadhia ya maji.